Watu wa Mungu, mikono juu.
Amen.
Amen.
Hata mimi namshukuru Mungu kwa maana ameniweka mpaka.
Yes.
Nimekuwa mgonjwa karibu wiki 2, hii ni ya tatu.
Yes.
Na ilinianzia nikiwa tu polepole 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 polepole, na yote tangu mwanzo mpaka mwisho.
Yes.
Papa ndio matibabu yangu. Nimegonjeka mpaka sikuwa najua nimepelekwa emergency. Kutoka hapo nikakuja nikakaa kidogo tena nikapelekwa prison. Prison ndio niliona watu wengi wananishikashika, sijui kwa nini. Nikaona nimewekewa. Baada ya hapo ndio nikaambiwa malaria yako ilikuwa nyingi sana, ilikuwa kabisa nyingi. Mimi niliwekewa maji, niliwekewa mashindano, kila kitu, kila kitu. Baada ya saa 12 mpaka saa 12 ndio nilipata fahamu. Ndio nikapigia papa, mimi niko prison, nimewekewa maji, lakini saa hii sio mbaya, nimeambiwa niende nyumbani. Na tangu nikuje nyumbani nimekuwa tu nyumbani, na saa hii niko sawa.
Amen.
Na papa ndio maombi yangu. Kwa maana tangu niwe na yeye tu, kwa sababu nilienda emergency sikuwa na pesa.
Amen.
Nikatolewa hapa nikapelekwa prison. Huku Mungu ndiye alifungua njia, wakaniambia niko kwa SHA. Na SHA ndio ilimaliza kila kitu yangu yote.
Amen.
Tabarikiwa Mungu hapa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Pigia mama yetu makofi mazuri. Alipogonjeka tulizidi kumwombea na tukatuma waombezi wakaenda kwake. Na kama tunamuona hivi, Mungu wetu apewe sifa.
Amen.
Karibu Mrs. Bishop.
Amen. Asante Papa.
Amen.